Na haya nitakayozungumza, ukihisi nakutaja wewe, tafadhali nakutaja wewe, na ninaomba ufe ukasirike. Sipo duniani kumridhisha mtu, si mwanasiasa wala star. Naangalia Allah aliyenileta hapa duniani, because huna pumzi ulionipa wewe. Na kwa nini nimechagua hizi aya? There's something behind. Mada ya upapai imepotea ndani ya bandari, mmepotezewa stepu. Sasa mwanangu, naamsha dude. Hawa wanaojadili bandari na kung'ang'ania bandari, hawa ndiyo waliofadhiliwa na mapapai hawa, na walikubali ushoga, na ushoga ni uchoko. Washenzi wakubwa, hawana adabu wanasiasa ambao wametetea uchoko, na yeye mwenyewe choko ama wao ni machoko. Naomba msizungumze, nifate mimi mwenyewe RUSAGANYA. Bandari na nini? Hivi mnafahamu nyinyi wa Tanzania, bandari ya kwanza hii imejengwa mwaka gani? Chukua hiyo, mwaka 1896 imejengwa na Mwarabu. Mwarabu. Nyinyi mna matatizo gani na Waarabu? Kwani Waarabu wamefanya nini? Mimi sio Mwarabu wala sina damu ya Kiarabu, lakini why Mwarabu? Aliyeleta utumwa Mwarabu. Wanasema huyu Mzanzibari anataka kuuza nchi. Astaghfirullahil azim, la'anakumullah, Mungu akulani, washenzi hamna adabu. Na ninalitumia hilo neno. Kama nyinyi wenyewe mnahisi msikitini hampendi, please ondokeni, mtabakia na majini. Kuna majini wapo hapo wamekuja kwenye darasa. Kwa nini bandari? Before Mwarabu, si watu waliokuwepo wamechukua bandari, si Waarabu? Mbona hatukusikia mmechonga? Awamu iliyopita ya Mheshimiwa Rais aliyefariki, hawa wanasiasa wote wamekaa chooni wanaharisha, mpaka wengine walikimbia nchi wakaenda wakafadhiliwa, wakalishwa na wakalala na machoko. Leo wanakuja wanachonga machoko wakubwa, hawana adabu. Kwa nini mnamtukana rais? Atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, mnafanya ushoga, mnakabana nyinyi kwa nyinyi, mnagongana, wanabanduana, wanamume kwa wanamume, hawajawahi kufanya wowote. Astaghfirullah alazim. Viongozi wa siasa, acheni chuki. Yaani unawakuta wanapozungumzia bandari, mishipa imewaparama kama wanawake wajawazito wenye mimba. Ukimtazama unadhani anataka kujifungua. Astaghfirullah alazim. Mwanamume unapokuwa na wivu wa mjamzito, wewe si mwanamume. Naomba ile walijua wanasiasa. Wakihisi nimewaambia wao, nimewaambia, lakini wao wamesema na sisi tunawaambia. Hivi ingelikuwa sisi Waislamu tumefanya jambo fulani, silikuwa hatari? Lakini mimi nawaambia, niko peke yangu kivyangu vyangu. Njoo simama hapo, naambia wewe ndio unazungumza msikiti wa Madina, ndio. What do you want my friend? Hivi mtu kumtukana baba yake ni sahihi? Manhaji Ahlus Sunna wal Jamaa si sahihi. Kumtukana mama yako mzazi ukamchamba mbele ya watu, ukamchamba, ukamnyamba, ni sahihi? Hawa wanamtukana rais kwa nini? Halafu wameingiza Mzanzibari anauza Tanganyika. Kwa nini Mzanzibari? Angalia Tanzania. Nyie mnapiga kelele bandari, kuna watoto wa kiume wanakuza makalio ndani ya nchi. Na hii hawa wanasiasa wanalijua, na baadhi ya hao viongozi wa dini wanasimama na wapuuzi hao wanayajua, because Wanataka kugonga bandarini, akichukua Mwarabu hawagongi. Kaeni na mama, sema mama, Mwarabu anachukua, sisi tutakula wapi? Ya nini kumtukana? Kwa nini mnamtukana rais? Nikuulizeni swali. Ingelikuwa makao makuu yamehamishiwa Dodoma na Mama Samia, kelele zingefika wapi? Je, kuna mtu alichonga katika wanasiasa? Na kuulizeni, msiogope. Kuna mtu alichonga? Walichonga au kuchonga? Kwa sababu akichonga tu anaokota kwenye kiroba asubuhi, Ocean Road. Na mpaka hata ukimuuliza Google, bana huyu jamaa kapotea, yuko wapi? Google mwenyewe anasema mimi sijui. Nikwambieni, Mzee Nyerere aliwahi kusema maneno, wanasiasa kama malaya malaya hivi. Aliwahi kusema, hajawahi kusema? Hapo bado hawajachonga, kama malaya malaya. Na ni kweli, mwanasiasa kama CD, yoyote mwenye mzigo anampa, anapiga. Basi ndivyo walivyo. Na naomba ujumbe huu uende, wasituvuruge kwenye bandari. Mama, fanya kazi yako na timu yako, kazi iendelee. Qur'ani inasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum, sura ya 3 119 120. Nyinyi mnawapenda, wao hawakupendeni, na huu ndio ukweli. Kwa hiyo nataka kuwaambia hawa jamaa wanaochonga, tunaona kwenye mitandao wanaitisha waandishi wa habari, wanamtukana rais, wanazungumza maneno ya kipuuzi. Hawa watu tunajua wana chuki na Uislamu na ni washenzi, ni makafi popote pale walipo. Allah awalani. Salamu alaykum.